Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1 na asante kujumuika na kipindi chako cha Mkulima, jukwaa linalokufunza jinsi ya kufanya kilimo biashara. Kilimo mjini ni chenye manufaa mengi, kwani mbali na kujipa mboga za kujikimu wewe, majirani na jamii, soko ni kubwa. Iwapo unafuga mifugo na kulima mimea kwa wakati mmoja, basi manufaa ni maradufu. Kinyesi cha mifugo wako utakitumia kama mbolea pale shambani, nayo majani ya mboga na tomato ambazo huzitumii utazitumia kama chakula kwa mifugo wako. Ndivyo Bi Doris alivyotuarifu. Mbali na mimea wanayokuza, wao wamekuwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa muda mrefu. Wacha tusimulie jinsi walivyoanza na hadi sasa.
Shamba hili la Domasha lilianza mwaka wa 2018. Hivi ndivyo ilivyokuwa hadi likaanzishwa.
Domasha Farm ilianza 2018 mwezi wa 8. So kukawa tuko na one of the units ilikuwa inaitwa Business Plan Development. Mwalimu wetu akatu tushawishi kama entrepreneurs, ikiwa kuna ile biashara unafanya ukaiandikie business plan, na kama hauna iandikie ile ambayo unatarajia kuifanya. Before back 2012 tulikuwa tunafanya the same thing tukiwa bado kwa wazazi. Tulipohama kwetu tukaacha kwanza kidogo, tafute maji, mambo kama hizo, lakini tulikuwa kwa kiwango kingine ambacho hatukuwa ile standardize ya kufanya sasa ukulima ule agribusiness. Hatukuwa na huo ufahamu ama hiyo maarifa ya kufanya ukulima ile haswa ya agribusiness. Sasa tulipokuwa tulikachallenjiwa kuandika hiyo business plan development. Since I had a desire of I always do, nataka kufanya kitu yangu ile I want also to do my something. My husband ni mtu anapenda ng'ombe, so nilikuwa tu kwa biashara ya maziwa. Then I was looking around myself, I have so many opportunities. Kama anapenda ng'ombe, of course ng'ombe watazaa, mimi nipate maziwa. Mimi nikaanza kuuza maziwa pole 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 pole. Sasa nilipokuwa naandika hii plan, I wrote a plan of 2 acres of onions. Na immediately I was writing, nikaanza kufanya saa research of mtu anahitaji nini kufanya hiyo kukuza huo mmea, natoa wapi mbegu, madawa, jinsi ya kulima. Nikawa na visit farm tofauti tofauti, nikawa na hiyo drive, hata agrovets, dawa inaweza toka bei gani. 2018 mwezi wa 8 tukafungua eka 3 na tukaweka kitunguu kilo 3. Sasa manager akawa anapitia tu, alikuwa contract mahali, napitia anaangalia mfanye hii na hivi. Contract yake ikaja ikaisha. Ilipoisha sasa akamove akawa permanent huko. So langu ilikuwa ni nijifunze kutoka kwake. Ndio hii sasa opportunity imekuja, nimepata resources, mtu resourceful nimempata pia ako na ujuzi wa kitunguu. Kwa hivyo wacha tuanze. Na mzee akakuwa wa support kubwa sana. And now siwezi nikasema ni yangu, it's now a family business.
Si mimea tu, bali kama vile Doris alivyotusimulia, wao ni wafugaji wa ng'ombe wa maziwa tangu utotoni.
Ng'ombe tumekuwa nao kutoka kitambo, it's like an inheritance from parents. Tumekuwa na ng'ombe before. Mume wangu ni anapenda ng'ombe, especially the Sahiwal and the Dorper breeding. So ng'ombe pia tuko nao, maziwa tunauza. Shamba yenyewe hata it's a product of ng'ombe, if I can say, because whatever we did here imetoka kwa ng'ombe, mauzo ya maziwa. So sisi natural ama in our culture tunapenda ng'ombe, but now the level yenye tunaenda, tuko na wale ng'ombe maybe wanyama ama mbegu breeders na pia wa maziwa. Maziwa tujaenda sana kwa wale ng'ombe wa maziwa mingi, tunafanya cross breed. Cross breed tulisema wacha tuanze na hiyo tukijifunza polepole, pia tukikuza ile chakula ambayo ng'ombe wanaweza kula. Tukiendelea kujifunza, wakati utafika tunaweza kuhikimu hata wale ng'ombe wa maziwa mingi. Kwa hivyo kwa sasa tunafanya cross breed ya Sahiwal Na maybe Ayrshire. Tuko pia na Fleckvieh. Si wabaya, lakini ni wale ng'ombe ambao for example kukinyesha tunaweza wafungulia wakatembee na warudi. Kwa sasa wakati wa kiangazi ndio tunawafungia pale. Pia management yao kwetu sahii bado iko chini. So ni bado tunatembea, tunajua tutafika pale, but tujifunze tukipanda na ngazi.
Ng'ombe hao wa maziwa wamewafaidi sana. Mbolea inayotoka mahali hapa wao huitumia kukuza mimea yao shambani. Na kwa sababu ni ng'ombe wa maziwa, wanapata maziwa kwa ajili ya mahitaji yao na ya wateja pia.
Ng'ombe tunakamua mara mbili kwa siku, saa hii masaa ya saa 9 na saa 11 asubuhi. Utapata wale ng'ombe for example, kuna wale wanatoa lita 15 kwa siku ama 20, 10, 10 ama 7 point something because si wale wa maziwa haswa but ni crossbreed. Then again it is better than wale wanaendanga ku graze. So unapata niko tu na advantage aside because kuna hao wenye niko nao, sina gharama kubwa ya kuwafeed lakini bado wananipatia maziwa kwa wingi. Saa hii vile kuna kiangazi, maziwa imepotea. Kila mtu anataka maziwa. So unapata kwa wakati huo kama niko na wale ng'ombe niko na advantage. At least nauza maziwa kwa bei mzuri na inaenda vizuri.
Tulipokuwa katika pilkapilka zetu za kulikagua shamba na kuratibu yaliyomo humu, hatukukosa kuona kuku wawili watatu, haswa kuku wa kienyeji.
Kuku tumepata tu idea recently. Tulipokuwa na mazao ya kitunguu, kitunguu tulikuwa tunavuna na customers wanakujia like mara moja na inaenda. So hatukuwa na story ya tuko na kitunguu mingi hapa. Hapana, tulikuwa navuna, customers wanabeba yote. Lakini tulipoanza kuintroduce nyanya, tukajua nyanya ni mmea ambao unafaa kuuza pole pole. So what we did, tukasema tutakuwa na shop yetu pale. Advantage pia yenye tuko nayo ilitufanya tukawe na shop pale ni barabara. So all residents wako huku juu wanapita barabara, wanaona, wanapitia. So unapata we have the wholesalers and the retail buyers. Tuko na watu wanakuja wa nyumba tu 5 kgs, 2 kgs, 30 kgs. So hiyo ikatupea motisha apart from wale wenye wanakuja kutoka Kitengela Market, Athi River, wengine Kajiado, the neighborhood. They also have a communication a platform so that whatever you have una post pale and then they'll pass by your farm and buy from you.
Janga la korona licha ya kuwa baya ulimwenguni pote, kwani watu wengi walikosa ajira, kupoteza makao, wapendwa kufa na watoto wa shule kusalia majumbani, wakulima walitumia fursa hiyo vizuri, kwani chakula kilikuwa kinahitajika kwa wingi ili uwe na kinga ya kutosha mwilini.
Wakati wa corona it was amazing. Wengine wao walikuja wakawa hawaendi kazi regularly, wakaanza biashara wakati huo. Unapata mtu amechukua 5 kgs, another day 15, ameanza kudeliver ile estate yenye yako. So saizi ndo tunaona wameanza kuacha, wamerudi kazi, lakini wakati huo wali make an opportunity, wakaanza kuuza. But all in all we created our base ya nini ya customers. Say in case of any harvest, we just text them, either you are retail or a buyer, anything you want, 1 kg, a ton of onions, you are our customer. So that's the advantage we have. Na hiyo ndio imetufanya tukuwe na soko pale ya kuuza kwa wao watu wanataka vitu kwa uchache na pia kwa wingi.
Palipo na mpangilio mzuri hapakosi faida. Watu wengi haswa vijana hukimbilia kazi ya kuajiriwa wakiwa na dhana kazi ya kilimo ni kazi chafu na inastahili wazee waliostaafu. Doris yeye maoni yake ni tofauti kabisa.
Singependa kuajiriwa, sina huo moyo kabisa kabisa. Napenda tu nikiamka nikijua nafanya nini, yani niko na hiyo nikiamka napenda vile nimeamka nikijua naenda wapi. Mimi napenda kilimo kutoka utotoni mwangu. Such that naweza ingia hapa na wafanyikazi wangu na nifanye kazi chochote wanafanya na nisikie tu I am satisfied. So whoever mwenye ako na opportunity, Na maji, uko na land, na Mungu amekupatia hiyo uwezo wa kujifanyia kazi, jifanyie. Not unless kama hauna resources kama hizo ambazo unahitaji kukuza mmea kama huu. For example, kama hauna land, kuna mtu ako na desire kabisa ya kukuza mmea lakini hana shamba, maji ni shida, wachana na market. Haya, kuna mwingine anaweza kuwa na alternative, unatafuta land mahali, una lease. Ikiwa kuna source ya maji karibu ni sawa, unang'ang'ana kutoka hapo. Wengine wana opt, nitaajiriwa na bado nifanye kwa shamba. So kuna watu tofauti tofauti, lakini kwangu mimi, apart from ile kitu nilisomea, passion yangu pia maybe ni grow na nifanye other businesses apart from farming, lakini si kuajiriwa.
Watu wengi hivi sasa wanatumia teknolojia kuongeza maarifa ya kilimo na ufugaji. Isitoshe pia kuongeza idadi ya wateja kwa ajili ya mazao yao. Ng'ombe wa shamba hili la Domasha wamezoeshwa mazingira yote mawili. Wakati wa kiangazi wao hukatiwa nyasi, na wakati wa msimu wa mvua hufunguliwa kula nyasi nje na pia ngaa kunyoosha viungo. Umewadia ule wakati wa kupata vidokezo. Kipindi cha janga la korona kimetufunza mengi, naye Bi Doris hakuachwa nyuma, kwani kipindi hiki kilikuwa nguzo thabiti katika kilimo chake. Ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena, tuendelee kuchanganua masuala tata katika nyanja hii ya kilimo. Iwapo una swala lolote ama pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza kupitia nambari zilizopo kwenye runinga yako. Pia usisite kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbatha. Kwaheri.